Hujaiformat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa huwa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mahitaji tofauti tofauti na matakwa tofauti tofauti na mambo tofauti tofauti. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa deni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wenye migogoro ya ndoa Mwenyezi Mungu awape suluhisho la kudumu, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokufa Mwenyezi Mungu, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea masala ya tahara na tukazungumza kuwa jamanini, dini ni kama alivyozungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alitangulia Mwenyezi Mungu kusema ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min haraj. Mungu hajajalia katika dini kuna jambo zito, ni nafsi tu inakuwa zito na lile jambo. Unajua, chukua kaida hii, ukipendacho hakiwi kizito. Ukipendacho chochote. Hujawahi kumsikia mtu amekaa kwa anapenda mpira akaangalia mpira wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kisha akalalamika, leo bwana wanichokesha. Kwa raha zake. Na yule asopenda we muite hata angalie kipindi kimoja tu, atakwambia mimi na mipira wapi na wapi. Wewe angalia wale wenda mbio kule. Usiangalie hivi sasa kwamba mambo senti. Sisi pia tumecheza mipira ya bure, tena ilikuwa na ghera. Lakini wewe ukiwa hukuambiwa kucheza ulikilalamika. Si umepumzika, umekaa bukhair wa 50 fi qarari. Lakini maadamu wapenda raha yako uweko ndani mule, ujisumbue nini wapenda. Kaida, upendacho chochote hakiwi kizito kwa nafsi, na chochote ukitukiacho hakiwezi kuwa chepesi katika nafsi. Sasa Mwenyezi Mungu akasema ma ja'ala Allahu, hajajalia. Hakuna jambo katika Uislamu limewekwa likawa ni zito kwa nafsi, ni nafsi yako haijaridhia. Na ndipo pale ukaona tumeambiwa kwamba tuseme radhitu bil islami, radhitu billahi rabba, sio kukubali, kuridhia, furahi. Wa bil islami dina, uridhie kila kilioko ndani ya Uislamu kwamba ndiyo dini. Wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula, uridhie. Wengi tu ni Waislamu lakini hatujaridhia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema inna hadha ad-dinu yusrun, hii dini ni nyepesi. Faaughilu fihi birifqin. Na wewe ukiingia usiingie wewe basi umesikia mawaidha kuhusu qiyamul laili ukasema mimi basi kuanzia leo nitaanza kusimama usiku, mwisho utalalamika, sipati kupumzika. Sikia, usikia fadhila za Qur'ani ukasema mimi basi silali tena nitafunga Qur'an. Ndio wale watu watatu walitaka kufanya ibada ili wamshinde Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu watatu hawa waliagana, bwana, kwani sisi hatuwezi kufanya ibada tukamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini?
Twendeni kwa Mtume tukajue yeye wafanya nini, si tufanye zaidi. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakiuliza wakaambiwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwafunga Jumatatu na Alhamisi, siku nyingine yuwala. Mmoja akasema basi ikiwa ni hivyo, mimi nitafunga kila siku na nitakuwa bora. Ha? Wewe funga Jumatatu na Alhamisi tu, mimi nitafunga kila siku. Mmoja akauliza, ehe, na usiku ibada yake? Akasema yaqumu wa yarqud, yuainuka na akapumzika. Sema mimi sitopumzika, nitaswali usiku mzima na nitakuwa nimefanya zaidi. Mwingine akauliza, akaambiwa Mtume ana tabia kwa wanawake. Hawa wanawake ndio wanatanshughulisha mimi na dini. Unajua kuna watu fikra yao kwamba kuoa ni kujipunguzia dini, kumbe kuoa ni kukamilisha nusu ya dini. Ukipata mwenzako atakukamilishia, na akiwa sio, na hiyo ulionayo utaikosa. Kwenye ndoa mawili, ima ukamilishe dini, ima na hiyo nusu ulionayo pia utaikosa. Maanake utapata kuna wanawake miskini walikuwa wazuri, wanawake wapole, wanawake wametulia, hajulikani na yote. Mepata janaume limemtia kwenye mambo, kila siku limekuwa liko nde, liko kwenye mitandao, limeianika, maana yake utafikiri ng'onda. Yua humpiga yeye, walio yua. Yua ni hizi kina TikTok, kina Twitter, kina Instagram, kina Telegram, kina MoneyGram, hizi ndo imekuwa zote za muiwa yeye. Subhan, na alikuwa ni mtoto hajulikani la na wazee wake. Na utapata upande wa pili kinyume, kijana mwanamume mashallahu, khamsa salawati, hakosi madarasa, hakosi adhkari. Mepata jana hiki humpeka mbio kama farasi wa kijini, hana nafasi hata kuswali alfajiri. Ona, badala ya kukamilisha nusu, na ile nusu pia amefanya nini? Ameikosa. Lakini ndoa imewekwa ikamilishe dini. Sasa huyu akasema, kama mtume mambo ya kukaa na wanawake hawa, kukaa na wanawake si mtu mwenye dini kukaa na wanawake, mtu mwenye dini ana time ya kuzungumza I love you. Mimi sitooa. Mtume swalla sallam kumbe anawasikiliza ndani. Akatoka sallallahu alaihi wa sallam, swalie Mtume. Antum alladhina taquluna kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, nyinyi ndio mkisema jambo kadha na kadha na kadha. Akamwambia naam ya Rasulullah. Akasema wallahi inni la akhshakumullah wa atqakum lahu, na wapia hakuna anayemwogopa Mwenyezi Mungu zaidi yangu mimi, hakuna. Lakini asumu wa aftur, mimi nafunga na lala, wa usalli wa arqud, na usiku na swali na napumzika, wa atazawwaju nisa, na naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakao kwenda kinyume na namna hii hoyo si katika mimi. Hii ndio itakiwa hapo dini. Sasa tukazungumza kwamba dini haina uzito, lakini leo utakuta mtu, leo nimepigiwa simu, na msiache kunipigia simu, mimi wasitaji ni fulani wala ni fulani, lakini napata mifano, napata kujua hali ya watu wana matatizo gani. Mwanisaidia pale watu wakinipigia simu kunieleza hili au kunitumia message hili, napata kujua watu waishi vipi ili nipate kueleza yale matatizo. Asema yeye wafanya kazi, yeye wafanya kazi, lakini kule kazi endayo hakuna nafasi ya kuswali. Sasa yeye akitoka kwenda kazini yuwaswali ya dhuhuri na alasiri kabisa, kwa sababu ataswali nyumbani raha mustarehe. Kule nendako ni huyu tembea, huyu tembea na viatu, huyu hivi hivi hivi, hakuna mahala safi pa kuswali. Mimi nikamuuliza, wewe watembea kwenye choo cha ng'ombe, choo cha mbuzi, choo cha nini? Lakini mahala ustadhi watu itembelea na viatu tu. Nikakwambia, alokuambia mahala patembelewa hapo hapaswaliwi ni nani? Alokuambia mahala pakitembelewa hapaswaliwi ni nani? Niambie huyo alokuambia pa. Sasa akaja, unajua wasiwasi, kamwambia huu wasiwasi ukumbwa nao ni wewe umeuweka. Mtume swalla sallam hakisema wajuilat liyal ardhu masjida, nimejaliwa ardhi yoyote nafaa mimi kuswali. Wewe Watu wana hamu mahala pawe safi, mahala pawe hunukia. Wallahi tungekuwa tuna hamu moyo uwe safi kuliko sehemu ingekuwa ha. Abu Yazid al-Bastami aliulizwa na mwanafunzi wake, mimi ni mtu wa kusafiri safiri sana, na saa ingine huwa niko safarini sehemu hata sijui hali yake iko vipi. Akasema, idha tahura qalbuk fa fi ayi mawdhi'in salli, moyo wako ukiwa safi swali popote pakufaa wewe. Wewe hata kama hala zulia lanukia, wewe moyo wako mchafu watoa harufu mbaya. Kila mtu umeteta naye, mpaka baba na mama. Faida sasa, mswala uliokuwa msafi ikiwa moyo si msafi. Unaona? Unaona hali? Ha? Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mungu haangalii wewe umevaa vipi, umependeza, mashallah, handsome boy, ha? Nang'ara, msura, lakini moyo maskini. Ya kheri ungesafisha moyo ukautahirisha ono moyo, ha? Tahirisha moyo wako mahala popote patafaa mahali pa kuswali. Sasa mimi nikamwambia, maadamu we huioni najisi, najisi waiona hii tena. Nikupe mfano, hunu ni mswala. Hii nini? Hii nini? Pete. Si pete, lakini ni pete. Sinaambia ustadhi, mbona jalia hichi ni choo. Hichi ni nini? Hichi ni choo. Sawa? Ewe. Ehe. Choo chiko chini ya nini? Swali juu ya mswala haina neno. Si chiko chini ya mswala? Ha? Nikupe zaidi. Hutoniamini, hutofanya hilo. Hunu nini hunu? Hunu nini? Mswala. Hii nini? Hapa. Iko wapi? Pale ilikuwa kwa wapi? Ikiwa hapa iko wapi? Ikiwa hapa juu ya mswala. Lakini mimi nikisimama guu litakuja hapa na hapa, mkono utakuja hapa na hapa, kichwa kitakuja hapa. Nitakigusa choo? Swali. Hutokubali wewe. Lakini ndio fikihi inavyozungumza. Muhimu vile viungo vyako havigusi najisi. Lakini najisi inaekelea kichwa, tumbo, hata moyo. Kwani ni wangapi wekelea Alkaba kwa mwili, moyo wao kwa wako mwingine? Kuna watu pale mbele ya Alkaba, lakini usiwadhanie wenzako, jidhanie wewe. Uko ndani ya Alkaba, umesimama mbele ya Alkaba. Mwenyezi Mungu atujalie twende. Lakini wewe huku umefunga swala, Allahu Akbar. Sijui leo tukitoka tutapita maduka ya dhahabu. Sasa wewe si afadhali ungekwenda kwenye dhahabu mwanzo? Faida wewe kuelekelea Alkaba iko wewe umeekelea Alkaba kwa mwili, lakini moyo uko wapi? Kwenye dhahabu. Imam Haddad alikuwa akisomesha akiwaambia watu, jamanini, kama kuna mtu ana kazi sokoni naende, afadhali aende sokoni kisha afikirie darasani, sijui leo kutazungumzwa nini, kuliko uko darasani lakini wafikiria. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi alisema katika wale watu saba watakao kufunikwa na kivuli, akasema warajulun qalbuhu muallaqun. Hakusema warajulun fil masjid, qalbuhu, moyo. Ni afadhali wewe uko sokoni lakini moyo wako utuletee darasani kuliko ule uko darasani na moyo wako uko wapi? Kazini. Yani sokoni tupendelea kazini. Umenifahamu? Tuko hapa sasa. Hebu jamanini, mfano huu nilowapa, hii dini na uzito gani? Utaona kuna watu siku hizi, kuna madhehebu yameingia siku hizi, kuna viatu vya kuingilia choni, vikifika pale mlango wa choni vavuliwa, kuna viatu vingine vya kutembelea. Tena atatembea utafikiri Mwalimu Jibrili. Masamba. Misamba hucha na hafai kumgusa, na udhu. Si maana utamvundia udhu, yani yeye ako na tahara, wewe aogopa kuwa wewe pengine umegusagusa kitu, na ana nguo special Ya kuswalia. Si maana kuwa ndio nguo nzuri, haiguswi ile nguo, haiguswi. Antakula la misasa, don't touch my cloth, haiguswi wala haigusani na nguo nyingine. Yaani hii kuifanya dini nzito. Saa ingine utakuta mtu mumesafiri. Siku moja tumesafiri, shuka mimi mahala nataka kujisaidia haja ndogo, nikamwambia nipe tishu. Ah, maji yako. Nikamwambia mimi nipe tishu tu. Ustadh, kisha utaswali vipi? Kamwambia nitaswali kama kwani kama ningetumia maji ningeswali vipi? Na ningetumia tishu nitaswali hivyo hivyo. Tishu tahirisha. Mimi sitotumia tishu kwa haja kubwa, sina wazimu hono, ila kwa dharura. Lakini hati na maji na nitumie tishu, hata kwa sina akili. Lakini haja ndogo, tishu ile kusafisha vizuri safarini. Manake ulau maji inaweza wajua tena mahala hapa kuandawa, waweza kugusa ile manyasi akakurushia tatuko zile zile zako za mikojo. Fadhali tishu utajipangusa pangusa fresh, haswa sisi wanaume. Manake sehemu yenyewe kiduchu ndogo, si sehemu. Umefahamu? Lakini ukaona mtu ana wasiwasi, vitishu, umeona ile dini kuifanya mzito na ngumu. Sasa tukazungumza masala ya mtoto amekojoa. Lakini yule mtoto wewe muona, si utaona watoto wengine, unajua kuna watoto wengine hawakufundishwa, anapojisikia kukojoa hukojoa. Sema uzuri wao, tafungua zipu mwenyewe vizuri, atoi popote. Sasa saa ingine mtoto utamwona ametoka nyumbani akaja nje akakojoa, kisha mwenyewe rudisha ndani, funga zipu. Au pengine suruali ya mpira akateremsha, kakojoa, akimaliza akatukua suruali akaifinika, hoyo. Ile suruali bila shaka imefanya nini? Imenajisika. Ile suruali bila shaka imefanya nini? Imenajisika. Sasa yule mtoto kubwa zaidi, mtoto amesimama tu, tumeliteremsha koyo. Zamani sisi tulipokuwa wadogo, ukitaka kukojoa baharini umwambia mtu nisonye. Sijui kama nyinyi Gen Z mumewahi mambo haya. Ilikuwa ukitaka kukojoa umwambia mtu nisonye, ati nini, ili usije ukakojoa kitandani. Wewe vipi? Huyu ataka kukojoa. Basi pale pale ndani ya maji, lakini uko ndani ya maji, yani huko nje utaiatia mikojo kwa raha yako. Ulikuwa hujikojolei tu. Basi tulikuwa tumefundishwa hii ni ada, hatujui siri yake nini nini. Wenyewe kuambia ukisonywa hutokojoa kitandani. Wabara pia alikuwa mnayo hiyo? Hamuna, hamkojoi kama nyinyi. Basi sasa kijana amejikojolea, umeona swali wajikojolea suruale maji maji. Kuna wasiwasi hapo? Nyi wanaume mimi huwauliza nyinyi, hala nijibuni tafadhali. Mtantia maradhi. Kijana amesimama churr, amejikojolea suruale chapa chapa. Churu. Kuna wasiwasi kwamba ile suruali ina najisi? Hakuna wasiwasi. Lakini yule mtoto akapotea. Mathalan, wewe mbona ukojoa? Mbio yule mtoto akakimbia. Na tulizungumza usimuone mtoto huyo akojoa ukafanya nini? Ukamshtukia. Tafadhali, hata mtu mzima usimshtukie, mwata amalize, akimaliza mwambie mzee, vipi hapa utawatwa. Usimshtukie. Unajua ule kumkatisha mikojo, ule kumshtua unaweza kumpatisha maradhi. Maradhi ya prostate, yaitwaje? Prostate, sijui prostate. Tezi dume Kiswahili, sijui Kizungu ankulwa. Uzuri sisi darasa letu halina madaktari. Au uko mmoja hapa daktari daktari? Wagonjwa wagonjwa tu. Tezi dume. Sasa ule kijana akakimbia. Wewe umemwata amekimbia na suruali yake ina nini? Wewe umemwata amekimbia na suruali yake ina nini? Lakini huko alokokwenda yawezekana, sikia lugha Kiswahili, yawezekana kuwa alipata mtu akamwona ile suruali ina maji maji ina mikojo, akamtia maji. Waambiwa baadaye ukimwona huwezi, hufai kusema huu mtoto suruali yake ni ina mikojo. Kuna wepesi zaidi ono. Inamaanisha nini?
Lau akaja akakaa kwenye mswala wako, hajanajisisha tu, iwe kunao uwezekano. Lakini mathalan huko alikokwenda hakuna watu, taoshwa na malaika. Lakini kuna watu, na tabia ya watu akimwona mtoto amekojoa wafanya nini? Humtia maji. Basi maadamu kuna sio una hakika, uwezekano alipata mtu akamwagia, itafaa. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu ya masala vizuri? Kuna wepesi zaidi ya hunu? Haya, twende. Asema husamehewa qalilu min dukhani najasa, mvuke moshi wa najisi. Mfano moshi twaujua, moshi wa kuni, wa kuni. Moshi wa kile kinachowashiwa ni najisi asli yake. Saa ingine utakwenda mahala wamewasha mavi ya ng'ombe. Mavi ya ng'ombe ni tahara najisi? Mavi ya ng'ombe ni mavi yoyote ni tahara najisi? Sasa moshi wa najisi nao pia hukumu yake ni nini? Najisi. Sijui mmenifahamu hapa. Moshi wa najisi hukumu yake ni najisi, lakini asema utasamehewa ikiwa ule moshi wenyewe ni kidogo. Tutajuaje ni mwingi? Urfan la watu, we mzima moshi salala, utafikiri utoka mwingi on. Yani kitu kingi kawaida ni kile mtu kikiona wafanya nini? Wakishtukia kitu manake tutasoma masala ya damu ikiwa kidogo na damu ikiwa nyingi. Ile la ilaha illallah, nini madamu namna hiyo? Hiyo damu basi, kuna kidamu damu hapo. Wewe mwenyewe umeona ile tofauti ha? Kuna kijidamu damu. Lakini ufanyika nini madamu yote haya? Ujue hiyo damu si kidogo. Sasa moshi ukiwa kidogo wasamehewa, moshi ukiwa mwingi hausamehewi. Lakini hizi najisi kuna aina tatu, ingawa hatujaingia katika babu najasati, lakini itabidi tugusie. Kuna najisi yaitwa au najisi tuipe sampuli mbili, ile katika masala ya kwingine. Hapa tuigawanye tu sampuli mbili. Kuna najisi mughalladha, kuna na najisi si mughalladha. Kuna najisi ya mbwa na nguruwe. Hii najisi asli najisi nzito ni najisi ya mbwa peke yake. Nguruwe alikisiwa tu kwamba nguruwe hali yake ni mbaya zaidi kuliko mbwa, lakini haikutajwa kwamba najisi yake ni kuosha mara saba. Aliotajwa ni kuosha mara saba ni nani? Mbwa. Najisi, moshi wa najisi wasamehewa ukiwa kidogo, ikiwa najisi yenyewe si ya mbwa wala si ya nguruwe. Ikiwa ni ya nguruwe hata kidogo haisamehewi. Na hukumu unaposikia husamehewa, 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 ni najisi isokuwa ya mbwa na nguruwe. Lakini itakapokufika katika masala ya najisi, nitakuja kumzungumzia mbwa na ni kitu gani ambacho ni najisi na kitu gani si najisi, na hukumu ya iktina'il kalbi, hukumu ya kuweka mbwa inaruhusiwa kisharia. Hayo tutakapofika katika babu najasat. Sawa? Hapa mmependa kukuelezea tu kwamba nilipokuambia husamehewa moshi wa najisi kidogo, lakini najisi yenyewe isiwe ni najisi ya mbwa wala ya nguruwe. Tumefahamu hapa? Naam. Kisha akasema waliyasiru minash'ari najisi, na kidogo katika nyele najisi. Mnyama yoyote, sikiliza kwa makini hapa, mnyama yoyote asiyeliwa, sikiliza Kiswahili, mnyama yoyote ambaye hafai kisharia kuliwa, yale mabele yake ni najisi. Mfano paka.
Mfano hiyo hiyo punda, na hiyo watu sawa sawa, paka, punda, wengine panya, hapo hapo panya. Umenifahamu? Kuku alikuwa lini najisi? Mnyama yoyote ambaye ni haramu kumla, yale mabele yake yakiambukana na yeye na yeye ni hai, ni najisi. Sawa? Sasa husamehewa aliyasir, yale mabele ya paka yakiwa ni kidogo. Hawa watezeao paka, maanake siku hizi subhanallah, yani kuna mipaka, faida yake nkukutia hasara. Sio, umenifahamu? Kwanza Mungu amewajalia hula kama mtwa, na zakula zao maalumu, na hunya mahala maalumu, na wana mtanga maalumu wa kunyia. Halina faida yote, halishiki panya, halishiki chochote, halishiki lolote. Yeye ushika mwili wako tulikaje lika papi basi. Kwanza ukiwaona misura umekuwa utisha. Sasa tahadharini hawa wenye kutezea tezea paka, yale manyoa yakimuingia yakiwa ni kidogo, nimesema kidogo ni yale ambayo kwamba mpaka uyatafute ndio yaone. Mengi unamuona mtu ana manyoa tele, hayasamehewi. Ukiswali na nguo kama hiyo, swala yako haisihi, umeswali na najisi. Punda, ikiwa wewe ndiye ulompanda husamehewa kidogo na mingi, kwa sababu haina budi umpande punda na asikutie manyoa. Lakini la, mimi sikumpanda, basi tu labda nikimsafisha safisha, husamehewa kidogo. Kwa aliyempanda husamehewa kidogo na mingi, kwa sababu ya uzito. Unajua hiyo si kwamba yatakuingia, lakini wale wanyama kuna siku kama ukimgusa tu yale zile singa zake humtoka tu. Punda, farasi, farasi uliwa. Farasi kisharia afaa kuliwa. Ni wewe uweze kula, usiweze kula, ni wewe. Kuna zitu uliwa, lakini mtu mwingine, mimi katika kitu ambacho mpaka sasa hushangaa kuambiwa fisi uliwa. Mtu mwenyewe kuweza kula fisi aweza kukula na wewe. Maanake hata simba hamli fisi. Simba hamli fisi. Mwajua hilo? Hakuna mnyama amla fisi, lakini uombewa fisi ule. Mambo ya kulisha na fisi yasitokee dhihaka. Siwi fisi kulisha na mayuru. Kuna zitu zingine ndio sharia imeruhusu, sawa. Sasa mathalan mnyama mwingine ambaye kwamba hupandwa mbagaa, sisi muita mbagaa. Kuna punda mtini kabisa, kisha kuna mnyama nkula mbagaa, mashikio kama farasi lakini kito kama cha punda. Wako kweli hawa, si masala ya story. Sehemu za Kazakhstani kule, ukimwona wewe mashikio kama farasi, lakini mwili yani sura ni mrefu kushinda punda na ni mfupi kushinda farasi, haitwa mbagaa. Alafu kuna na farasi. Na siku hizi ghafula kumezuka na mbeu fupi, kuna na zifarasi kama yao. Kule Indonesia kuna mui haswa zile mbeu fupi fupi zile zenye zikono zifupi, mikono haifiki hata kiunoni, ndio huzaana wao kwa wao na huzaa ya akhi. Mwateni Mungu aitwe Mungu. Yaani mtu mwenyewe tumbo saizi ni na Mungu akataka mpa vijana karibu ya zinne zitano. Subhanallah, tabarakallah ahsanul khaliqin. Waliyasiru minashari, na kidogo katika nyele au mabele.
Kuna wanyama wana nyele, kuna wanyama wana mabele. Wenye mabele ni hawa wenye kurukaruka hawa. Mathalan, siku hizi ukienda Imarati utaona watu wameshika wale maigal. Unajua nkula maigal wale nkula hiyo? Eagle. Nena na wewe utukue mwewe. Sijui kama ule mwewe ufundishika. Siku moja Juha alikwenda sokoni akaona watu za kasuku 50,000. Kasuku huzanywa 50,000. Na yeye na jogoo lake akalitukua akasema 100,000. Jamaa akamuuliza, mbona jogoo ile? Akamwambia kasuku mdogo 50,000. Akaambia huyu nena kana na wangu ufikiri. Kama wenu nena, wangu ana tabia kufikiria. Sasa wewe kuona kitu. Sasa ule mwewe ule eagle ule najisi haliwi, kipanga haliwi, kurabu haliwi. Pengine Mombasa hakuna lao. Kurabu haliwi, kengewa haliwi, eagle haliwi. Kuna ule aitwaje ule alao uyusi ule tai ule fault, sio waitwaje fault, sio tai. Sisi kule Amu kwa mtu hamenyee huitwa kiparatai, maana ule tai huwezi kumuona na nyee kitwani. Vulture. Vulture au vulture? Kuna vulture na kuna na falcon, si ndio? Kuna na falcon. Wote hawa hawaliwi. Na ule subhanallah, ya akhi, utaamini kuna watu Mungu amewatia kwenye Uislamu kupitia wanyama. Wanyama na miujiza sana. Ule Mungu amemjalia akiona ameanza kuzeeka, hutukua mnyama akaiweka kwenye mti maalumu, kisha akapanda juu, kisha akajiatia. Akajiatia kama haini hawezi. Akaingia kwenye matando ya miti ile akamtoa toa manyoya yote. Kisha akamea tena mapia, akarudi tena kijana. Na ndio huwezi kumuona tai mzee. Hakuna tai mzee. Wote wako age moja. Kila ukiona hutoa manyoya yote. Kisha akaanza kumea kama kurabu. Huwezi kumuona kurabu mzee. Kurabu huwezi kupata kwa sababu kurabu kila siku ana tabia ya kubadilisha manyoya. Kila siku atanyoa nyoa yeye mwenyewe. Na hakuna katika wanyama wote wenye principle na sharia kama makurabu. Nyinyi wana makurabu huishi tu hivi, lakini wana kiongozi wao, wana kanuni. Kurabu akisha kumtongoza mwanamke ende kinyume, hukumu yake ni kuuawa, mke au mume. Akifa khalas. Yani wale kurabu, we na bahati yako, umemwoa mke yeo, kesho akifa ndo na wewe utaketi, utabaki single milele. Mungu si haba, Mungu hakutuwekea hayo. Baba, watu wangekwenda kinyume. Kurabu hakuna kosa la jinai baya kama uende ukale chakula cha mtoto. Yaani unaona wale makurabu wale, si umwetea mwanawe chakula akamwekea ale. Yaani wewe uone nafasi umeipata uende ukakile. Wewe. Sasa hawa wanyama niliowataja hawa ambao hafai kuliwa, hawa ni haramu kuwala. Hawa mabele yao yakikuingia ni najisi. Zile mbele zile, si ita mbele, rish. Aliyasiru min ghubari sirjin, husamehewa uchache wa vumbi la samadi. Vumbi samadi, unajua samadi? Fertilizer. Kizungu nafikiri huitwa fertilizer, ndio? Choo kile. Kile choo. Na hakuna samadi nzuri kama choo changu na chako. Yaani simaanishi chako na kwa kusema wewe, cha binadamu. Hakuna samadi iliyokuwa strong kama choo cha mwanadamu. Very strong. Sasa kuna kule kwetu hukusanywa yale mavi.
Ya ng'ombe, kama ya mbuzi sana hutumia ya ng'ombe. Mavi ya mbuzi na kondoo hayafanyiwi samadi, wala ya ngamia, sana ni ya ng'ombe, sana ni ya ng'ombe. Miujiza ya Mungu, yale mbuzi na kondoo hayana maana yote. Sasa ule mwenye kukusanya yale mavi hutoa nini? Si moshi, vumbi. Kuna vumbi na moshi. Moshi hautoki ila kwa moto. Vumbi hutoka bila vumbi, yani ni kama udongo utoa vumbi, huwezi kunena utoa moshi. Utatekwa useme leo impita gari hapa kwenye barabara hii ya udongo, he intoa moshi kweli kweli. Watakuteka nene imerusha vumbi. Sasa ile samadi hutoa vumbi. Sasa vumbi husamehewa likiwa ni kidogo, na tumeshakuelezea utatofautishaje ni kidogo. We mzima vumbi, utafikiri toka kufukua. Usikia Waswahili mara nyingi kuambia hiyo, msalala, kunani salama toka kufukua kaburi? Maana yake anatoka kaburini ndio huwa ana nini? Ana vumbi. Ila makaburi ya kwetu amu, sababu ni mtanga fori, hauna vumbi. Sasa husamehewa. Suala samadi hii kwanza tumeshaelewa samadi. Sasa samadi ni mkusanyiko wa nini? Choo. Choo chochote, si lazima kiwe nitatumika kama fertilizer. Hata choo cha mbuzi pengine atakuhamisha, hukusanywa kile kishahamishwa, katolewa lile banda liwe safi. Sasa mimi sishughuliki, mimi hupita mwenyewe ndoo zangu msikitini, natoka kutawadha, lakini ndoo hapo mahala hufagiwa, kuna vumbi la choo likaniingia na mimi mwili wangu natoka kutawadha, maana yake mwili wangu muko, mwili wangu maji maji. Hukumu ni ile ile, likiwa lile vumbi ni kidogo husamehewa, likiwa lile vumbi ni jingi halisamehewi. Ehe, tuna maji kwenye ndoo, tuna maji kwenye ndoo, akaja akatua mnyama kwenye ile ndoo kama bita, umetua kwenye ile maji mwenyewe, bila shaka ule bita huingia choni, lakini akiingia utamba. Ina maana kwenye ile haja yake ya nyuma hubakia athari ya nini? Sijui muko hapa, muko vizuri? Yale maji kuisha. Au akaingia kuku, au akaingia ndiwa, akaingia ndege yoyote au mnyama yoyote, yule mnyama atambi bwana, usamehewa, kwa sababu ni kitu hakiwezekani kuepukana nacho. Kwa hiyo husamehewa mnyama ile sehemu yake ya siri ikiingia kwenye maji, hata kwenye mdomo. Mathalan hawa makurabu, kurabu hula bofulo, kurabu hula chapati, na kurabu pia hula mzoga. Hali mzoga kurabu. Sasa amekula kisha akaja kunywa maji, ule ule mdomo alokulia kitu najisi ndo amekunia, ameutia kwenye maji. Je, hunajisisha? La, husamehewa. Ukisikia usamehewa, si maana kuwa si najisi, ni amesamehewa tu, kwa sababu ni tabu mwambie kurabu, hey, kurabu ukimaliza nitakaoshe mdomo pwani. Husamehewa, yani mnyama yoyote. Miguu, ule mnyama ana sehemu mdomo, aweza kuwa ule kengewa alijepa mzoga au alinyakua mzoga, atashika kwa nini? Kwa miguu. Ile miguu imenajisika, haikunajisika, kisha akaja akaingia kwenye maji, usamehewa pia ile miguu yake. Sio ikiwa amebeba najisi akaja akaitia ndani, ile miguu yake usamehewa. Tumefahamu vizuri hapo? Ha? Mathalan, una maziwa yako umeyaweka, una maziwa yako umeweka, akaja kurabu akanywa, au akaja hata kuku. Unajua ile kuku naye ula kila kitu, kuku la nyoka, Kuku la mavi, hawali kuku mavi? Hula. Kuna mavi mengine kuku yao na tamu. Sasa umemwona ule ukipiga choo, kijana amekunya pale, kuku ndo akaenda mwenyewe. Kisha amekuja una sufuria yako ya maziwa mwenyewe. Je, yale maziwa yamenajisika? Ni wewe tena kuweza kuyanwa na kutoweza. Utayanwa Abdullah? Huni aswa maziwa? Lakini umemwona kuku ule amekula choo, kisha amekuja kwenye maziwa kuku. Tena raha iwe njiwa, maana ule njiwa ndo hutia lile shingo akaliata tu. Unajua njiwa akinywa hunywa kama mbuzi. Hatina kutoa, akitia atakunywa mpaka aone ndo ainue. Ndo kaona kule Maka ukiua njiwa waambiwa kafara yake uchinje mbuzi kwa sababu ufanana katika kunywa. Hanajisishi. Ehe. Tumbo. Unajua tumbo? Tumbo sawa la ng'ombe, tumbo la mbuzi, tumbo la kondoo, tumbo la mnyama anayeliwa yote. Si lazima ulifue. We safisha mpaka uone kwamba kumesafishika, lakini bila shaka hubakia bakia. Na Waswahili hukwambia ukiamua kula utumbo usiogope harufu ya mavi. Manake lazima kutakuwa kumebakia bakia. Usamehewa. Kazi wewe ufue mara ya kwanza, fue tena mara ya pili. Lakini nao Mungu ule aloanza kula tumbo naye sijui alikuwa binadamu gani. He. Wengine awali ukwambia nyumba ya mavi mimi sili. Lakini ni tamu. Hasa ukipata Waarabu wa kutengezea mighafu. Hadi raha. Usukwa vile zile mighafu zile. Ile tumbo lile likasukwa. Ai ai ai, upate la kondoo. Haikutoshi. Na sima. Ehe. Kuna masala mengine hapa ingawa hayatuhusu sisi. Saa ingine kuna kijana huuya, wajua kuuya? Kucheuka, lakini kucheuka ni kuteuka. Kuuya yani kuna mtu akitia chakula kisha hukitoa, sio kutapika. Hutoka chenyewe kile. Sisi una kuuya. Sasa saa ingine mwanamke huwa usondesha ule mtoto usondesha maziwa mara ameyatawanya. Yalikuwa ameshaingia, manake automatically yakiingia yabadilika yale maziwa. Akishakuwa wajua kitu kikiingia tumboni hapo hapo ukikitoa kinakuwa najisi. Hata kikitoka safi clear, lakini madamu kimeingia ndani kikitoka hukumu yake najisi. Saa ingine mtu huharisha atiacho twende. Hata ile dawa upewao stopa ile ukaitoa vile vile nzima, ngoma baba imeachia iko wazi, yashuka molo imeweka free, kiingiacho twende, lakini ni najisi. Sasa na kuuya pia au kutapika. Mimi sizungumzi kutapika, mimi nazungumza kuuya. Ameuya, husamehewa lile titi la mama msondeshao. Haambiwi saa zote enda kaoshe. Husamehewa kwa sababu kwa haja tutampa tabu ile mama saa zote kwenda kufanya nini? Kuosha titi. Titi mwaiwa? Titi ni hili ziwa, lakini si hili, hili halinyonyeshi, lile la kiume, la kike, la mama. Mawele, ha? Mawele. Umefahamu ha? Wabarao ita mawele. Sisi mawele ni matiti, lakini sisi sana huwa ni mnyama. Umsikia kiwele kimembana, yani yale maziwa mpaka amemfurisha yale matiti yake yule mnyama. Sasa husamehewa kwa ule anaye nyonyesha. Tumefahamu vizuri hapa? Ehe. Choo cha mnyama ambaye kwamba amezaliwa majini, ndani ya maji, akanya ndani ya maji. Hii mavi ya samaki usamehewa. Mavi ya samaki hukumu yake ni samaki. Lao tufaradhie kuna mnyama yeye amezaliwa kama mnyama gani? Chua chua. Kasa azaliwi maini. Kasa azaliwi maini.
Katika kitu ambacho hakizaliwi maini nkasa, huishi maini lakini hazaliwi maini. Ha? Hazaliwi maini. Hazaliwi maini. Chua chua huzaliwa maini. Mbu huzaliwa maini. Lakini mbu huzaliwa maini. Yaani katika wanyama ambao kwamba ukimtafakari huna budi useme tabarakallahu ahsanul khaliqina ni mbu. Huyu mbu subhanallah, akitaka kuzaa hujikamua, henda kwenye yale mayani ambayo huogelea juu ya maji. Huyu mbu akitaka kuzaa yale majani ambayo huogelea juu ya maji, akajikamua namna, akatoa mayai. Akitoa mayai yeye hufa pale pale. Hakuna mbu anaelelewa na mama, tuelewe. Hakuna mbu hata mmoja amelelewa na mamake. Lakini ni mbu wote wafanya namna hiyo. Nani aliwafundisha kwamba wajua angalau angekaa na mamake, mamake akamwambia haya mwanangu, ujue ukitaka kufa utazaa ndio kifo chako. Yeye alishtukia huko ulimwenguni tu. Alonizaa nani hamjui. Hakuna mbu amemkuta mamake. Alafu ni kiumbe ana mato mengi sana. Na Mungu amemjalia ana makasi, ana kisu, ana sindano. Yule mbu akija akitua hapa hanyonyi damu. Mwanzo ana dawa yaitwa ma'u tamii. Leo ukaenda hospitali siku na ile spriti ile wameitoa kwa mbu. Ule mbu mwanzo kuteremshia mai yakalainisha ngozi. Kisha kuna kisu akapasua, kisha ndio huteremsha ile sindano. Kisha akiivuta ile damu, hakuna kwenda leba masaa mangapi, hapo kwa hapo itampa jibu, ina ukimwi haina, ina typhoid haina, hapo kwa hapo. Ikiwa yamfaa ananyonya, ikiwa yamfai, pumbavu ile alina damu kamwe. Jitu lenyewe jitu bonge, damu yenyewe mai matupu. Wewe pale umeona usikiapo mbwa amekuuma, ni yeye amekunywa damu. Sasa ni pale sindano akiitoa pale ya kuwa ameshakunywa damu, ndio wewe isikia sasa yatoka. Ah! Mbu ni yeye ashamaliza kazi. Subhanallah. Sasa angalia utaalamu wote unu na hakumwahi mamake. Nani anayempa program kama hii? Utajua hal khaliqun, hal min khaliqin ghairu Allah. Subhanallah. Angalia miujiza hiyo. Sasa anasema choo cha mnyama inasamehewa. Wa anjaratin ma yajtar. Umeona ngamia? Ngamia na kondoo. Ngamia na kondoo ndio wenye tabia hii. Kula chakula, wajua wale ngamia na kondoo hawatafuni mwanzo, mwanzo hupeleka tu. Baadaye akikaa ndio utamwona ngamia usiku na kondoo. Huyu ndio ukitoa kile chakula akakisaga sasa. Tabia ya ngamia na kondoo. Wana tabia, wana straw mbali mwanzo huweka. Kisha akaitoa ndo akaanza kusaga. Wewe umeona kondoo haraka haraka, weka weka weka, baadaye ndo sasa huja kupiga pilau yake fresh. Kama kondoo umefungana mato lakini yeye na ngamia ndio yenye tabia. Sasa ile sisi pia huitakuya ndio wanyama wawili huyu hawa. Sijui wengine. Lakini ana huya ni ngamia na kondoo. Wa aniyatil khasafi almasnu'atu minan najas. Hapa kwenye masanamu watatu kwa mbele kuna vyombo vya nini pale uzwa? Zijungu. Maziwa zijungu. Zijungu maziwa. Zile zitengenezwa kwa udongo.
Sasa saa ingine ule udongo huwa pengine umetangamana na nini? Na najisi. Na hakuna, usisikie mai tamu kama ile mai yatiwa kwenye mtungi. Hakuna. Huwa baridi ya nasiha, baridi yake nzuri. Zamani ilikuwa hukosi nyumba ndani yake kuna mtungi umezikwa. Tena basi ukapata na ule mtungi wenyewe hufukizwa na nini? Na pefu. Udi. Salala, hasiasikia kumna mtu na Mayahudi. Hii kali ya wapi ya Shomoroni? Mai hufukizwa na pefu. Fanaleki kufa hakuna break. Sasa ule mtungi, kile chungu, ukisikia muamu kwambia tamu ya chakula, upate wali mweupe wa nazi na kirori na nyama ya kange. Yaani ni nyama ilokangwa na kikango, nyama ilokangwa na chungu. Haikutoshi hapo. Wali na gror na zisikita au sisi hapo upate nyama ya kange. Fana alaik. Kushiba siku hiyo bahati nasibu. Inaweza kula mpaka ukasema. Sasa vile vijungu saa nyingine hutengezwa na najisi. Kumbe hizo hutengezwa, haisamehewa. Tumia, haina neno. Tumefahamu vizuri? Tumefahamu vizuri? Ehe. Saa nyingine huku mambo haya yamekuwa hakuna tena. Amu bado kuna majumba yako. Kuna mabirika. Hiyo mabirika. Huku Mombasa yako sasa mabirika kwa ajili ya kuweka maji yatoke kwenye kisima yaingie birikani, kisha pale kwenye birika ndio yapandishwa kwenye nini? Matangi. Lakini mabirika haya huku huwa yamefinikwa. Yale ya kwetu maji huwa yako wazi. Yale mabirika ya choni huwa wazi. Sasa na kuna na panya. Na ule panya utembea kwenye ile miti. Sasa saa nyingine ule panya atasimama, ye haanyi kwamba maji mavi yaingia kwenye birika. Lakini hajui hapa chini kuna, ye amepata nafasi ya kunya atakunya. Yaani amepata nafasi ya kujisaidia atajisaidia. Ya, kile choo huingia kwenye yale mabirika, husamehewa. In ammatil balwa. Sasa utaambia panya tafadhali ni panya, hela panya taratibu kuna mabirika. Samehewa. Ehe. Wa an dhar'in talawatha binajasin min bawliha au mabrakiha. Wa ule mnyama anayekamwa maziwa huko joa ni mwanamke. Kwa hiyo hakuna mnyama mwanamume akamuliwao. Wanyama wakamuliwa maziwa wote wanyama gani? Sasa aweza kukojoa ile mikojo ikashuka mpaka kwenye yale mabele, ile sehemu ya kukamuliwa. Si lazima ati wewe kila ukitaka kumkamua lazima uoshe. Husamehewa. Sababu hawezi kujikontroli. Au tanajasa fi mabrakiha, ule mnyama sangine mnyama aweza akakojoa alafu pale pale mwenyewe akafanya nini? Akakaa. Au si yeye alikuja kaa pale pale, lakini pale pale alipokojoa akaja mwenzake akafanya nini? Akakaa. Sasa akikaa yale matiti yake manne yakakalia ile mikojo, husamehewa. Jamani, ni dini na uzito. Mtu atukue sabuni aoshe. Zamani kulikuwa wale wakulima wakimaliza kukusanya mahindi, yale mahindi hutolewa kwenye zile zipunje au yakaekwa na zipunje zake, kisha ukapitishwa ng'ombe. Ule ng'ombe kwa hufanya nini? Hufanya nini? Hukanyaga. Lakini ule ng'ombe saa nyingine pengine maskini bado ana athari za najisi, au ametoka kukojoa akarja hapo, husamehewa. Kitampa kazi mtu Miskini ameita ule ng'ombe au ngamia asowesowe ile ili msaidie. Wewe sasa umpa kazi tena. Kwa ufupi, kila kitu ambacho kwamba ni uzito katika dini kujiepusha nacho haiwezekani, ni ngumu sana, husamehewa. Muhimu isiwe ni najisi nzito, yani najisi ya mbwa na nguruwe, na isiwe ni wewe umekusudia kufanya ile bifi'li fa'ili, na isibadilishe kile kiloingia. Kimeingia lakini hayakubadilika maziwa, hayakubadilika maji, haina neno. Haya ni masala tumeyazungumzia katika masala ya maji. Kuna maafuatin fi swala, tutakuja kuzungumza katika mlango wa swala. Kuna mambo usamehewa ndani ya swala, ni najisi lakini kwenye swala usamehewa. Faslun. Wa idha kana alma'u kullataini, sasa maji yamefika kullataini. Tulisema kullataini ni lita ngapi? 220. Maji yamefika lita 220. Japokuwa walau ihtimalan, hata kama ni si kweli, yawezekana ni kidogo au yamezidi. Fala yanjusu biwuqu'i najasati fihi, maji haya hayanajisiki, yani hayawi ni yamekuwa ni najisi. Illa in taghayyara ta'muhu, ibadilike moja katika vitu vitatu. Tamu isiwe tena ni ile ya maji, uijua wewe tamu ya maji haya. Rangi isiwe tena ile ya maji, ujua wewe rangi hii. Harufu isiwe tena yale ya maji, kila maji yana harufu yake. Maji ya chumvi yana harufu ya chumvi, maji ya kisima yana harufu ya kisima, maji ya mfereji yana harufu ya mfereji. Na haya maji ya kizungu haya hayana harufu yoyote. Haya maji ya kizukazuka haya hayana harufu yoyote. Na tamu ya maji yasikie ile harufu yake. Wallahi hakuna maji raha kama maji ya shamba. Wende mashamba kule kwetu amu kuna zisima kama kisima cha Kikoni. Hey, saa zote unakuta maji baridi na ukianwa, oh. Shinda maji ya mifereji. Walau taghayyuran yasiran. Kubadilika kuna sampuli mbili. Kuna kubadilika mpaka ukasema si maji. Angalia harufu yake, angalia rangi yake, angalia testi yake. Hayana testi ya maji. Haya maji kama yamebadilika, mbona maji yako hivi? Manake kuna maji siku ukiatia mdomoni maji kidogo yameanza kufanya kubadilika. Haya maji hayako sawa, haya maji sio, hichi kisima kimebadilika, hichi kisima sicho kile. Umeona? Yakibadilika moja katika vitu vitatu, si lazima abadilike vote vitu vitatu. Tumesema kubadilika nini na nini? Kitu cha kwanza rangi, yani iwe sio ile rangi uliyozoea. Harufu iwe sio ile uliyozoea. Testi iwe sio hata kidogo. Yale maji nayo huwa hukumu yake ni najisi. Sasa haya maji yamenajisika, nisikizeni kwa makini sasa. Na hii hutokea saa nyingine kurabu akaingia kwenye lile ule kurabu, mwangalie vile vile alivyokuwa, yani darai haisi na kowea. Saa nyingine utaka kunwa mai ile kuinama sana, akashindwa, akiingia kwenye lile tangi ndo amekwisha. Sasa wewe maji unuka, ukipanda juu kwenye tanki kumeingia nani? Kurabu amekufa, amebadilisha yale maji. Sasa je, yale maji ni lazima tuyatoe yote yamekuwa najisi? Ni lazima? Nisikilize kwa makini. Umenifahamu hapa? Jamanini, mumenifahamu hapa? Basi hata mmoja ajibu, nyote salala. Fuadi jibu hata kama sivyo. Ima haya, kwanza tuelewe sisi tunazungumzia maji aina gani? Maji kulate, yani maji mingi yakaingia mnyama akafa ndani akayabadilisha, au kukaingia kitu chochote cha najisi kikabadilisha.
Kikibadilisha na yale maji yote hukumu yake imekuwa nini? Najisi. Nini maana hukumu yake ni najisi? Yawe maji yale yakikugusa kama umeguswa na mkojo. Tumefahamu ha? Tumefahamu. Sasa ima yale maji tukayaongezea maji mengine mpaka ikawa imepotea ile harufu iliyokuwa ya kurabu, yashatahirika. Tutakwambia yalikuwa yamebadilika harufu, ikaondoka ile harufu. Imeondoka kwa nini? Mwenye Zubadu anasema wa in binafsihi intafa taghayyuru, ya maji yakiwa yamebadilika kwa najisi, ikiondoka kule kubadilika wenyewe, au bimain, au yakabadilika kwa kuongezwa maji mengine ndani yake. Mfano wewe una maji lita 20, lita 100, ni kulateni? Mimi kuuliza wewe kwanza, umeelewa maana kulateni ni lita ngapi? Wewe una maji lita 100, sawa? Na wewe Ahmadi una maji lita 100, na wewe una maji lita 20, ile 100 peke yake, 100 peke yake, 20 peke yake. Wewe akaja mtoto akakojoa matone mawili tututu, maji yako yamekuwa nini? Nijibu, maji yako yamekuwa nini? Najisi. Kwa nini? Kwa sababu yale maji ni chini ya kulateni, yakiingia najisi hatuangalii kubadilika wala yamebadilika hakubadilika, madamu ni duna kulateni, yakiingia najisi moja kwa moja yameshakuwa. Na wewe yule mtoto baada ya kukojoa kwenye yale akakojoa kwenye yako, na yako pia amekuwa hukumu yake ni nini? Najisi. Na wewe mwenye lita 20 akaja yule mtoto mwenyewe ameamua siku hiyo kuwavurugia mambo, vurugu mechi, akaja na kwako akakojoa, na yako yamekuwa nini? Najisi. Lakini ya huyu hayabadilika wala ya yule hayabadilika wala ya yule hayabadilika. Sasa hukumu yake haya maji wayafanyie nini? Wayatafute tanki moja kubwa wayamimine. Wakishayatanganya tutaangalia kuna kubadilika, sema hakuna kubadilika, yote yametahirika, kila mmoja atukue maji yake, ngoma iendelee. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapa. Sasa wewe una maji yako lita 300, kishtuka karabu ameingia ndani, maji hayasikiziki, ukafishika moyo. Kijua ukamtoa ule kurabu, kijua hichi kilivyokuwa kikali yakapiga yale maji kisawasawa. Ukirudi jioni ukiyasikiliza yale maji hayanuki tena. Ina maana imeondoka yenyewe harufu automatically. Ile harufu ikiondoka, yale maji yasharudi tena kuwa tahara. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wa imbi nafsihi, na ikiwa maji yalokuwa mengi yalokuwa yamenajisika kwa kubadilika, ntafata ghayuru, ikaondoka kule kubadilika, walmau, na yakabadilika kwa kuongezwa maji mengine, yatakuwa tahara. Kisha akasema la kazafarani ni yatuhuru, ama yakitiwa zafarani hayatahiriki. Yani yakitiwa kitu kingine, kile kitu kitakuwa kimestiri kile kilobadilisha. Hata mchanga ukimiminia mchanga hayatahiriki, kwa sababu ule mchanga itakuwa imesitiri. Fa in zala taghayyuruhu binafsihi, yakiondoka, ikiondoka kule kubadilika kwa nafsi yake, yani yeye yenyewe yakaondoka, au bimain, au kwa kuongezewa maji, tahura huwa tahara. Au bimiskin, ukitia mafuta, au kudurati turabin, au ukatia mtanga wenye vindu, mtanga wenye udongo namna hii, mtanga fala, manake hayatotahirika. Kisha akasema, akaingia katika maji ambayo yaitwa asema waljari karakidi. Maji ni aina mbili. Kuna maji yaitwa maul jari, maji yenye kutembea. Kuna na maji yaitwa maur rakid, maji yenye kutulia.
Maona kama ule mtu wa gerzeni hutembea siku zote, maji ya bahari hutembea. Sema maji ya bahari si kama maji ya mto. Maji ya mto akiwa yaenda huku ni huku tu siku zote, hayana kubadilisha mwelekeo kwamba yeo kinyume yatatoka huku ende huku. Kule yatokako basi tashuka tu. Ama maji ya bahari yana mad na jaz, kuna kuyaa na kufuma, na ni moja katika miujiza ya Mwenyezi Mungu. Yakiyaa henda wapi? Yakiyaa hutoka wapi? Na yakifuma henda wapi? Na cha ajabu, kuna siku hufuma yakafuma na kuna siku huyaa yakayaa. Wale wasoketiamu wakisha kuona leba mvua kuu, kuna ba mvua kuu mara nyingi huya mwisho wa Shaabani. Hey, Lamu kumpa mafuriko. Hey, mafuriko haya. Hey, mcheni Mungu. Ambaye ni watu wa Mtwapa mwanzo. Kama mafuriko angewapata wao. Maana yake kama kuna mahala hapa Kenya ufanywa masia, sidhani kuna mahala ushinda Mtwapa na wapi na huku Ankula hiyo Ukunda hapa. Hey, ha? Diani hakuna sehemu hizi mbili zimeshika kilele pale pale Mtwapa. Sasa yao ndo watu ni alfajiri ndo huinuka ndo kufanya tafuta kibarua. Alfajiri ukipita ndo watu magharibi ndo za kulala. Kama mai ya kupanda yangepanda pale Mtwapa. Lakini iko siku na ikiwa mtu hayatompandia uko hai atampandia akiwa amekufa. Nasallallahu salama wa afia. Sasa maji, kuna maji yaitwa yametuama, kuna na maji huitwa aljari, maji yatembeao. Na hapa ndio nataka mnisikilize kwa makini, nitamalizia darasa langu hapa. Maji yalotoama twayajua hukumu yake ni moja, yote yametuama yote. Maji yalotuama ni yale maji hayana haraka, hayana movement, yako hapo hapo. Najisi ikiingia huku, hukumu ya huku na hukumu ya mwisho ni sawa sawa. Ikiwa ni kullateni, hukumu yake ya kullateni. Ikiwa ni duna kullateni, ni hukumu ya duna kullateni. Lakini sasa kuna maul jari, maji almaul jari, kwenye fikihi yaitwa almaul jari. Zamani tukisomeshwa na maji yenye kutembea hukumu yake kama maji yaliyotulia. Sasa wewe ukitukua kwamba haya maji yanayotembea, lakini la, kumbe hukumu yake ni ile aljaria. Tuseme hii barua ni uchafu, hunu ni uchafu, au huyu ni kurabu amefariki. Nani huyu? Hii ni nini? Hii ni nini? Usiniambie envelope, sijui envelope. Huyu ni kurabu amefariki, akaingia kwenye maji, lakini maji yenyewe ni maji ya mto yatembea. Sawa sawa. Fuadi jibu, hakuna anayejibu. Wewe ushishie na kitabu, hupati mawili, kitabu na tasbihi. Ima kuwa na mimi au kuwa kwenye tasbihi, ndio unijibu. Kumbe huyu nini huyu? Kurabu ameingia kwenye maji, lakini maji yenyewe hutembea. Sasa jaria ni yale iliyobeba hii. Saa ingine si kuna mwandamai, mwandamai Mombasa huita nini? Mkondo. Sijasikia Mombasa hicho. Hey, nyi watu wa Mombasa mwandamai wauiwa? Mmekuwa siku hizi mmepaka maneno kizungu sewage. Si ndio? Mwandamai ni ule upitisha mai kupeleka baharini, kupeleka mashambani, wankula mwandamai. Yaani mwandamai ule, yani maji yenda ndani yake. Ndio kaitwa mwandamai. Mombasa, Khalid, Mombasa mwahitaji? Ziwa, siwa. Siwa ni Kiswahili au ndo? Sasa nyinyi watu wa Mombasa hamna Kiswahili? Mimi si mtu wa Mombasa. Kiamu mmewaambia maana yake.
Mwaitaje? Ha? Siweji. Siweji kweli. Almuhimu, yale maji si yatembea, yaweza kuwa mwandamai saizi hii, yaweza kuwa mwandamai saizi hii, yaweza kuwa mwandamai saizi ya huu msikiti, jandamai hilo litakuwa sawa. Hutegemea yale maji sehemu ya kupita ni sehemu kubwa au ni sehemu. Lakini mimi nataka nikupe hukumu. Hukumu ni ile jaria hii si yatembea namna hii na maji, hii si yatembea na maji. Sasa hii ndio jaria yaitwa. Ni kivipi? Kila jaria hii kuna kitu mbele ya fukuza na kuna kitu nyuma ya kikimbia. Yaambiwa aljariyatu hiya talibatu lima qablaha, ni kile kinaofukuza kilokuwa kabla yake. Si hii enda hivi, manake yataka hapa. Mathalan tuseme kuna hii bahasha na hii bahasha, moja iko mbele, hii yamfukuza huyu, si ndio? Na huyu amkimbia. Sasa hii ni jaria na hii ni jaria. Na yaweza ule mwandamaji hapa saizi hii mbele umepanuka, mbele umebanika, mbele upo. Sasa kuna sehemu ule mwandamaji, kuna sehemu ni maji ya kiuno, kuna sehemu maji ya sasa mahala maji ya shingo, bila shaka ile mahala itakuwa ni kulateni, si kulateni. Mahala maji ya magoti, bila shaka ile sehemu itakuwa ni duna kulateni, si duna kulateni, ni chini ya kulateni, si chini ya kulateni. Sasa sisi twaipa kila jari ya hukumu yake. Sijui mmenifahamu? Ina maana hii bahasha ikija mahala maji ya magoti ni najisi. Lakini si bahasha, tumesema hii ni nini? Huyu nani? Na kurabu mwenyewe amefanya nini? Amekufa. Bila shaka akiingia kwenye maji kidogo ni najisi, si najisi? Sasa akipita kwenye maji kidogo ni najisi, akipita kwenye maji mengi si najisi. Sijui mmenifahamu? Mmenifahamu vizuri hapa? Mzee umenifahamu? Sasa tukadirie maji yote yaliyoko ni ya matoa maguu, ile jaria yote sehemu kama hii tu. Tutakwambia kuanzia ile sehemu imeingia najisi mpaka mwisho wake. Waweza kuwa na mwanda maji kutoka hapa mpaka Changamwe na maji yote yakawa nini? Kwa sababu kila sehemu ni duna kula. Tumefahamu vizuri? Kwa hiyo sisi unaposikia ibara katika fikihi nakwambia waljari karakidi, yani hukumu ya maul jari, yale maji yanayotembea hukumu yake ni kama maji yaliyotulia. Maji yakiwa yametulia sehemu, si tuangalia ni mingi au ni kidogo. Yakiwa ni kidogo yakiingia najisi unajisika, yakiwa ni mingi yakiingia najisi hainajisiki mpaka ibadilike moja katika vitu vingapi? Sasa na yale maji ya kutembea pia wewe angalia, ikiwa itabadilika moja katika vitu vitatu, ile jaria ni kulateni au si kulateni? Jaria tumeshaifahamu, jaria ni ule mtembeo. Sangine yale maji sitaona kwa hivi. Sasa kila ile hivi, ona ile hivi kwamba hii yakimbilia hii na huku yamkimbia huyu, mimi nakutaka wewe na huyu anataka mimi, ndio ile inaitwa jaria. Yale maji utaona namna hii. Tumefahamu vizuri vizuri. Tusimame hapo inshallah taala. Wiki ijayo tutaendelea tena. Jumanne mjue ni darasa la fiqihi, Alhamisi ni darasa la sera, Ijumaa ni darasa la hadithi. Naam, leo
Jari inayotembea. Kwa hivyo ikifika pale maji mengi kulateni, inaweza kutawadha.
waweza kutawadha, hufai kutawadha, lakini akiwa ni jari. Haya, kibwagizo cha leo, hukumu. Mara hii tutakwenda na masala kidogo kidogo inshallah mpaka kama yatamalizika. Hukumu, mume ana mke, amekwenda kuoa mke mwingine. Mke wa kwanza hakusikia, hakujua, amekuja kusikia baadaye. Zamani Kuna wanaume walikuwa hawakusoma dini, ule mkeo mwambia sikubali mpaka unipe. Muko Khalid, sikiza haya atakufaa wewe. Amekwenda kuoa mke wake, sasa amesikia. Zamani wanawake alikikwambia sikubali mpaka unipe haki, si ndio? Haki yake alikuwa mwambia twende kitandani nikakupe haki yako. Lakini ule mume kuwa hakusoma, wataka nini? Anataka kupelekwa umra, haya. Nataka fanicha, haya. Nataka dhahabu. Je, yafaa kisharia kwamba mkeo akupe punishment, umlipe ridhaa, kwamba aweze kuridhia wewe uwe una mke wa pili, umpe chochote ha? Au tatoka nyumba. Ukitoka atakuya yeye, toka replace, tapata fanicha hapa hapa. Ukitoka simweti yeye, tamweta mwingine hapa, yeye tayari ana kwake. Haifai, haifai, ni haramu mwanamke kulazimisha hatoshuka marohani yake mpaka apewe haki. Sasa zamani ilikuwa namna hii, siku hizi imetoka mpia. Umeoa, mali yote niandikia mimi. Kwa lipi nikuandikie? Tumetuma pamoja. Jamani, ni lugha ya kuwa mimi na wewe tumechuma pamoja, si lugha. Nilikwambia tuchume pamoja? Uliniona unisaidie kwamba kila nikija nimechoka, angalau nipunguzie majukumu, nikia niwe sikuchoka, ukanisaidia. Wanandoa kawaida ufanya nini? Usaidiana. Jamanini, kiwa hamukuwekeana agreement kwamba mimi na wewe biashara ni pamoja, usiseme alinioa mimi hana chochote, kunioa mimi amepata kila kitu, mbona wewe hukupata? Mpate mimi tu. Hizi lugha tuzijue kuzitumia. Hey, yo wanawake hawato comment. Sawa, mimi niko tayari, watanipa madongo kweli, lakini ni ukweli. Lugha ya mke kunena huyu alinioa mimi bwankurutu, hana chochote, walideni mtuzi kunioa mimi nimefungukiwa. Kwani mimi nimefungukiwa ni wewe au nimefungukiwa na hii ni ndoa? Sasa nikifungukiwa mimi ndio ina maana wewe wastahiki kushirikiana na mimi, haya mali tuwe ngoma draw kwa ajili mmekoa wewe? La. Alikuwa hana kazi, hai hoi, hana hata chakula hapati. Mashallah, amenioa mimi tu, amepata kazi Dubai, hulipwa mshahara mkubwa, hulipwa mshahara wa mbunge na alipwa mshahara wa ule mfalme wa Dubai haswa, ni haki yake. Wewe huna chako. Sasa mwanamke sasa huja akalazimisha. Hawa wa sasa sio tena wale wa zamani, akikwambia nataka haki. Haki ya nini wewe mwanamke? Hiyo mbatili, si haki. Mpaka niridhie. Uridhie kwani wewe ni Mungu? Hii ndoa aloridhia ni Mungu, mimi ni wewe wa pili na watatu na wanne. Wewe ni nani mpaka uridhie mimi niowe? Wataka keti, hutaki. Sasa wewe mume, nsiwatie kisimani ukanifuata mimi. Yuwa namna kunena naye, lakini hana haki ya kukulazimisha mpaka unipe kitu fulani. Hana haki ya kuambia mimi sikubali mpaka uninunulie nyumba, sikubali mpaka uniandikie kiwanda, sikubali mpaka mali uandike nusu mkate. Mwambie takuletea fayazi. Umesikia Sefu? Subutu. We muoga kama mimi. Na ajabu wao kwangu darasani wawaoga kama mimi. Mimi husambazia watu uoga. Mimi ndo shekhe wa waoga. Lakini na mimi Mungu atanilipishia peponi taoa. Hata mke wangu akiwa hataki peponi, shauri yake, mmeamua mimi peponi ni kuoa kuruka tu. Khalid, sawa, tuko pamoja au naye wewe wa pili? Hatojua ni Khalid gani, kwani Khalid wewe tu. Shununu pia ni Khalid. Hana haki. Mali wewe umetuma wewe peke yako, leo aseme Lazima uandike mali ni share mimi na wewe. Ni haramu. Ni haramu kutaka kwa lugha hii. Na ni haramu kumtishia mume hapo. Jamanini wanawake, mi huambia siku zote hasidi ya mwanamke ni mwanamke. Wallahi wanawake wangekuwa wapendana wakawa na umoja, kila mmoja ingekuwa mimi nikirudi leo mke wangu naambia, Sheikh, hela tafuta watakao kustiriwa uwaoe. Si uzuri, kuna wendani wangu wengi watamani ndoa, lakini we tena hivi pengine nikienda taambiwa hey, mada hiyo siete tena. Msione yao ya akhi. Zingine utoa mada hapa zikawa ngumu kisha kwangu kule. Hapa nyinyi mkafurahi toboa, mimi kisha nkaenda kala dharubu. Hakuna mwanamke apenda kuolelewa, usisikie. Lakini hana haki ya kudemand kwamba mali lazima tugawanyiane, mashamba lazima tugawanyiane, nyumba lazima tufanye nini? Hana haki hiyo. Si haki yake, usimkubalie. Na ni dhulma. Lao akalazimisha hiyo atatukua mali ya watu kwa dhulma. Mimi sikubali, siridhi, sirudi nyuma mpaka tuandikiane. Au waandikie watoto wako. Akhi, hawa watoto si wamewekewa mirathi, kwani watakosa? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kibwaguzo cha Alhamisi maraini we he he. Khalid usikosekane, cha kuhusu sana wewe hicho. Adhani. Umuhimu wa itikafu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna.